Yanga tusizoeane. Baada ya kutumia dakika 270 bila kupachika bao, Yanga jana walitakata kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma baada ya kuwachapa Dodoma Jiji mabao 2-0, huku Dickson Ambundo akifunga bao la kideoni. Kocha wa Yanga Nasreddie Nabi akionekana mwenye furaha kubwa alitoa maneno ya tambo akiwaonya wapinzani wanaokuja mbele yao kwamba wajiandae kama timu yake ikiendelea na kiwango cha jana watashinda mechi zote. Nanukuu, "Hii ndiyo Yanga niliyokuwa naitaka. Tulichezesha aina ya wachezaji ambao wanaendana na uchakavu wa uwanja. Wamecheza kwa kiwango kizuri sana. Tukicheza namna hii tutapata matokeo mazuri sana. Tutashinda vikombe vyote viwili tunavyoshindania, alitamba Nabi, huku kipa wake Djigui Diarra akiwa star wa mchezo huo kutokana na kuokoa mabao matatu ya wazi. Yanga walipata mabao yao kupitia kwa Ambundo na kipa wa Dodoma Yusuf Abdul ambaye alijifunga katika harakati za kuokoa shuti la Zawadi Mauya. Yanga ilianza mchezo huo kwa kuliandama zaidi lango la Dodoma Jiji na kutumia dakika 11 kupata bao la utangulizi likifungwa na Ambundo ambaye alifumua shuti nje ya 18 akipokea pasi kutoka kwa Jesus Moloko. Wakati Yanga wakifikisha pointi 60 na kuendelea kuacha nyuma wapinzani wao Simba kwa pointi 11, kipa wao nambari 1 Diarra ameendelea kujiwekea rekodi nzuri ya kutoruhusu nyavu zake kutikiswa. Yanga walitawala mpira eneo la kiungo ambalo lilisimamiwa vyema na Salimu Abubakar almaarufu kama Sure Boy, huku wakitumia mawinga zaidi kupeleka mipira kwa wapinzani wao kutokana na kasi yao. Kipindi cha pili Yanga walichonga kona tatu, zote hazikuwa na madhara langoni kwa wapinzani wake, huku ndani ya dakika hizo Dodoma Jiji hawakupata kona hata moja. Dakika ya 23 kipa wa Yanga Djigui Diarra alipata kashikashi baada ya Feitoto kumfanyia madhambi Emmanuel Martin na mwamuzi Ramadhani Kayoko kuamuru free kick ambayo kipa huyo alitoa kiufundi. Yanga walijibu shambulizi dakika 35 kupitia kwa kiungo Zawadi Mauya ambaye alipiga shuti nje ya 18 ambalo lilionwa na kipa Abdullah ambaye hata hivyo alishindwa kuudaka na kuukwamisha nyavuni mwenyewe. Kadi moja tu ya njano ilitolewa kwa Djuma Shaban kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Dodoma Jiji walifunguka lakini wakakosa umakini wa kuipangua safu ya ulinzi ya Yanga. Kocha Masudi Juma aliruhusu mpira kuchezwa zaidi tofauti na kipindi cha kwanza ambacho alikuwa anatumia mipira mirefu. Dakika ya 59 Dodoma walifanya mabadiliko kwa kumtoa George Wawa na nafasi yake ilichukuliwa na Eric Nkosi, alitoka na Soro Maulide, aliingia Salmin Hoza. Dakika ya 77 Yanga walifanya mabadiliko kwa kumtoa Feitoto na nafasi yake kuchukuliwa na Yannick Bangala, na alitoka Moloko nafasi yake ilichukuliwa na Dennis Nkane ambaye dakika ya 80 alikosa bao la wazi baada ya shuti lake kugonga nguzo ya lango. Dakika ya 88 Mayele alitoka nafasi yake ilichukuliwa na Heritier Makambo. Wakati wa mchezo alitolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kucheza mchezo usiokuwa wa kiungwana. Mayele nitatetema. Baada ya mchezo wa jana, Fiston Mayele aliwaambia mashabiki wa Yanga kwamba nanukuu, bado tuna mechi zinanitosha kutetema. Sasa hivi tunachoangalia ni mafanikio ya timu kwanza, hayo mengine yatakuja baadaye. Kuna malengo ya timu na mtu binafsi ambaye ni mchezaji. Timu kwanza, mambo mengine baadaye. Bado malengo yangu ya kuwa mfungaji bora yako pale pale na muda ninao. Mechi bado zipo, mashabiki wasiwe na wasiwasi, alisema Mayele. Kikosi cha Yanga. Katika kikosi cha Yanga jana kulikuwa na Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Djuma Shaban, Zawadi Mauya, Salim Abubakar almaarufu kama Sure Boy, Jesus Moloko, Dickson Ambundo, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto na Fiston Mayele. Dodoma Jiji. Kikosi cha Dodoma Jiji kilikuwa na George Wawa, Ponga Lema, Joram Mgeveke, Agostino Msata, Salmin Hoza, Rajab Seifu Mgalula, Cleophas Mkandala, Anuari Jabir, Waziri Juno na Emmanuel Martin.